Mwambie jirani yako, God is doing a new thing. Mwambie jirani yako, God is doing a new thing. Hallelujah. A new thing is coming. Amen. Now, give us this scripture. New thing is coming. But now I want us to reason out before God afanye kitu kipya. Ni nini ambayo tunafaa kufanya in our life? Scripture, Isaiah 43 verse 18. We are still in Isaiah 43 verse says 18. A new thing. Hallelujah. A new baby. Okay, can we read all of us verse 18? Nasema aje? Want to go? Aya, angalia, tusome kwa makini. Want to go again? Hallelujah. Inasema sahau. Can you project in Swahili? Si tumesema God is going to do a new thing in our life. Now, before Mungu afanye hiyo kitu kipya, kuna there's something that God wants us to do. Okay. Tusome pamoja. Anasema aje? Msiyakumbuke mambo yaliyopita wala msiyatafakari mambo ya zamani. Now tell your neighbor, forget about the past. Ukitaka Mungu afanye kitu kipya, sahau yaliyo. Wangapi wako tayari kusahau yaliyopita? Hallelujah. Mwambie jirani yako, yaliyopita si ndwele. Hiyo ndio Kiswahili mufti. Tusahau yaliyopita. Yaliyopita yamepita. But now God is urging us that is about to do a new thing. Hallelujah. Na ametuhakikishia ya kwamba he's a faithful God that is going to do it. All right? But now, for him to do a new thing, we have to forget about the past. Hallelujah. Sometime, usitoe your scripture. Usitoe your scripture. Hallelujah. Because kuna kitu nataka tushike hapo. Kwa kuwa, No, tazama, yes. Tazama, msikumbuke mambo. Hallelujah. Nimekuwa nikimeditate hii word. Ati Mungu wakati anapo, in fact, Mungu hutaka kutufanyia mambo makubwa katika maisha yetu. Praise God. Mungu hutaka kutuinua katika kiwango kingine. Praise God. Mungu in fact yeye hupenda watoto wake wakiwa katika kiwango cha juu. Praise God. Lakini have you realized that there's some things ambazo zinatusababisha Mungu asifanye kile kitu anachofanya, ataka kufanya? Praise God. Ni ku dwell with your past. Amen. Ni ku dwell with your past. Praise the name of the Lord. Past means kuna kitu maybe kilifanyika na bado unahisi kwamba you don't want to let it go. Hautaki kukiachilia kiende. Bwana asifiwe. Hautaki, umekishikilia kwa moyo. Kinakukumbusha mambo fulani ambayo yalipita. Haleluya. Lakini Mungu anasema msiyakumbuke hayo. Kwa yale ambayo Mungu anataka kuyafanya. Haleluya. Wala msiyatafakari. Yaani yasikuje katika mawazo yako. Haleluya. Tell your neighbor, for him to do, for God to do a new thing, forget about the past. Hallelujah. For God to bless you, to give you new friends. Wale ambao unaona hawana faida, forget about them because God is giving you a new thing. Hallelujah. Kile kipya Mungu anataka kukifanya, in fact anasema it is equivalent, anakupatia kazi kidogo tu ya kusahau yale yaliyopita. Praise God. Are you getting my point now? Anakupatia kibarua kidogo tu cha kusahau yale yalikuumiza moyo, kwa sababu kipya Mungu anakifanya na kitasababisha kile kipya pia ya kusahau kabisa yale ambayo yalipita. Lakini kazi ni kidogo tu. Forget about the past. Now touch your neighbor, tell them, forget about the past. Praise the name of the Lord. Sasa angalia, kumbe nishakuja kurealize kuna vitu zinatusababisha Mungu asifanye mambo mapya katika maisha yetu. Hallelujah. Are we together now? Kuna vitu zenye zinatusababisha Mungu asifanye kitu kipya katika maisha yetu.
Kwa sababu we have dwelt with our past so much. Mimi nilikuwa nafanya, mimi nilikuwa hivi, kwani mimi nitafanya kweli hivi? Kwa sababu mimi niko hivi, mimi siwezi kufanya hiki. Your past. Praise God. Lakini Mungu anatuambia leo ya kwamba he's about, as we enter in a new month, we forget about what happened because God is about to do a new thing in our life. Hallelujah. How many are ready to forget about the past for the new thing to come? Praise the name of the Lord. Maandiko yanasema usiwezi weka wine mpya kwa kiriba kizee. Lazima utoe kile kiriba kizee ukitoe ili a new thing iingie ndani. Bwana asifiwe. Sasa angalia, we are going to break the new kiriba for a new one to come. Hallelujah. For a new one to come, we have to break out the old nature. The old one must go. Hallelujah. The old one must go. Angalia, for Isaac to grow, Ishmael must go. For Isaac to grow, Ishmael lazima aishie. Ndio huyu jamaa aende kukua, kwa sababu kumbe yeye akikaa pale anakwaza kukua kwake. Lakini for Isaac to grow, tell your neighbor, for Isaac to grow, Ishmael must go. For a new thing to happen in my life, the old nature must go. Angalia, there's some decision is very hard to make. Nimeshakuja kurealize. There's some decision is hard to make. Ni wangapi wanapenda kula miwa? Miwa. You love miwa? Unapenda miwa? Sahi, okay. Sahi nikuwekee miwa hapo. Si hiyo unapenda? Alafu nikuwekee tu hapo nikwambie usikule, niwekee tu lakini usikule. Utahisi aje kwa moyo? Utasikia kujaribiwa maana umependa hiyo kitu. You know, you love it. All right? Na sasa ile kitu ina happen ni kwamba unapenda na nimekuwekea na nikwambia usikule, kitakutatiza. Itakutatiza kwa sababu iko pale unaiona. Are you getting my point? Sasa so long as hauioni haiwezi kukutatiza kwa mawazo yako. Lakini so long as unaiona inaweza kukutatiza mawazo yako. Are we together now? Sasa kuna vitu ambazo tunavifanya so long as tunaviona unasikia unavitamani kwa moyo, alright? Moyo unatamani kufanya. Bwana asifiwe sana. Lakini so long as haziko pamoja na wewe unasikia uko sawa, you're okay. But zikikuwa mentioned kwa sababu unavipenda, una feel kwamba you have to do it. Lazima uvifanye. Praise the name of the Lord. Na sasa kwa sababu Mungu naye anataka kufanya kitu kipya, you have to let it go. Hata kama unakipenda, kiache kiende. Mwambie jirani yako, hata kama unakipenda, kiache kiende. Hallelujah. Sometimes kuna mtu una feel mwambie, no, from today wewe si rafiki yangu tena. Kuanzia leo na mimi na wewe tumeachana. Na una feel umempenda, umempenda, mwambia hiyo maneno si rahisi. It's not easy to tell your friend ati kuanzia leo na mimi na wewe ni basi. It's not easy. Lakini kwa sababu unathamini kile Mungu anaenda kufanya, lazima ukifanya, lazima umwambie, you confess and you tell that thing, sikutaki kuanzia leo, wewe ishia. Hallelujah. Wangapi wako ready kusacrifice to let it go? Hata kama inaonekana mzuri, I will let it go by fire, by force. Hallelujah. Hata apende asipende, lazima aende. Kwa sababu kama hataenda, sasa mimi imenikwamisha. Are you getting that? Imenikwamisha. Ndio Mungu alete kitu kingine, lazima kile ki old kie. Praise God. Ni wangapi washaikaa na kiti kwa nyumba mpaka unahisi I want to bless someone this seat. Nimekaa nayo sana for a long time. Lakini unaenda kuitoa unasikia na bado ni mzuri mzuri. Mbao yake ni ile ya kitambo hii. Hii siwezi peana. Hii siwezi peana. Hii ile ni ile inaitwa aje Mlebanoni? Kuna mti unaitwa Mlebanoni, ile ngumu. Sasa huwezi peana. Lakini for the new one to come, you have to let it go. Lazima uiache ipeane hivyo hivyo. Hata kama unasikia kauchungu fulani, lakini kipeane hivyo hivyo. You look at your dress unasema, hii nipeane hii. Hey, ni smart sana hii. Lakini ipeane hivyo hivyo. Mwambie jirani yako, let it go. Mwambie let it go. Because kama itakucost uiache ama uiache iende. Angalia, Biblia inasema kwamba hata yale ambayo anaenda kufanya ni mapya, yatakuwa zaidi yale ambayo umeacha iende. Are you getting that now? Itakuwa more fire, more great. Amen. Kumbe ilikuwa ni kitu tu kiachilie kiende, naye Mungu afanye kingine. Are you ready now for another thing? Are you ready for a new thing? Na sasa ukisema yes, lazima uachilie pia iende. Ukisema yes, mwambie jirani yako lazima uiachilie iende. Mwambie let it go. You have to let it go. Praise the name of the Lord.
Hallelujah. Kuna watu walikwama mahali pamoja kwa sababu walikataa kuachilia iende. Bado kwa roho wamebeba. Ulikwazwa na jamaa mzee alikukwaza na akaenda. Hasa kwa sababu umembeba. You getting now the point? Kwa sababu umembeba, Mungu hakupatii mwingine kwa sababu bado yule uko naye kwa moyo. Lakini Mungu anataka umwachilie yule alikukwaza, akupatie bwanako mzuri, aingie ndani. Are you ready to let it go? Are you ready to let it go? Mwambie jirani yako, I'm ready to let it go. Ninapoanza mwezi mpya, mambo mapya. Mwambie jirani yako, new thing is about to happen. But now, are you ready to let it go? That is the question now. Are you ready to let it go? Hallelujah. Kwa sababu unajua hautuambii, lakini kwa moyo Mungu anajua bado umemshika yule wa zamani. Na sasa akikuja yule mpya, bado hutakuwa unafikiria yule mpya, unafikiria yule wa zamani. Are you getting that? Sasa yule wa zamani akiwa bado kwa moyo, Mungu hawezi mleta yule mpya. Are you getting now? Are we together now? Lakini from today we are ready to let it go. Kuanzia leo tuko tayari. Niko tayari kumwachilia aende ili Mungu aniletee kitu kipya in Jesus mighty name. Hallelujah. Mambo yaliyopita wala msiyatafakari, mambo ya zamani. Are we ready to do that? We have to let it go. Lazima tuiachilie iende. Haitatutatiza mioyo. Hata kama uliipenda vipi, wacha iende tu. Mwachilie tu. Maureen, mwachilie aishie. Acha aende. Because there's something new. Something new. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Wangapi wanasikia kubarikiwa? Hallelujah. What Isaiah 60. Isaiah 60:22. Hapo hapo tu. Hatutatoka hapo, tuko hapo hapo tu. Isaiah 60:22. A new thing in our life. A new thing. A new anointing. A new power. Eh? A new move. Eh? Praise the name of the Lord. Kila kitu kipya. New babies in the house. New babies. New cars. Amen. Hallelujah. Wangapi wanasema amen? New babies. Hallelujah. They are coming. Wanakuja. But you have to let them go. You have to let it go. Are you ready for that? You have to let it go. Isaiah 60 verse 22. Now, can you read Isaiah 60:22? One to go. Twendeni pole pole jamani. Tusomeni. One to go. The smallest family will multiply into a large clan. Hebu gusa namna hii, mwambie my family will multiply. My family will increase like the family of Pastor Joyce. My babies will increase like the family of Pastor Joyce. Hallelujah. Ni Biblia. Ni Biblia. Inasema the smallest family will become 1,000. That's 1,000 people. Eh? And the tiniest group. Yani tiniest ni kitu kiembamba kidogo. Tiniest group will become a mighty nation. This Hossana will become mighty nation. In Jesus' name, mighty. Watu kidogo watakuwa mighty. Hallelujah. Nation at the right time. Mwambie jirani yako, at the right time. At the right time. I the Lord. Ay, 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 ay. Mwambie jirani yako, at the right time. I the Lord will make it happen. Hallelujah. At the right time, I will make it happen. Hallelujah. So, are you ready now for God's blessings? Hallelujah. Because sahi tuko mwezi wa Mwezi wa nane. Mwezi wa nane. Sasa si ndio tumeanza? Sasa Mungu anaenda kufanya kitu kipya in our family. In our families. A new thing in our families. Joy is coming in our families. A new thing is happening in our families. Wale waliokataa Yesu, mwezi huu hautapita, watamkubali Yesu. That's a new thing. Hallelujah. There's a difference. Nane, nane, namba 8 iko na meaning. Namba 8. Pastor Joyce will tell us namba 8 inamaanisha nini. Iko na maana yake. Number 8.
Praise the name of the Lord. How many believes that everything is going to turn around? Hallelujah. Everything is going to turn around. Praise the name of the Lord. Now I was testifying someone jana nikawa namwambia nasikia kwa moyo wangu kuna kitu kipya Mungu anaenda kufanya. Hallelujah. Baada tulipoachana na huyo mtu, my dad called me. Akanambia njoo tafadhali. Hata sikujua. My dad called me, njoo, there's something I want to tell you. Na tena akanibreakia down, akamwambia there's something good news has happened. Come. Come I tell you something. Nilipofika pale kumbe nika confirm chenye Mungu nilikuwa nasikia kwa moyo, nika confirm kumbe kweli Mungu anafanya kitu kipya. Now tell your neighbor, wait and see. Wait and see, because hata usiambie mtu, wacha ujionee kwa macho, kwa sababu ile God is about to do in our family, in our life, itakuwa amazing. Praise God. Itawashangaza wengi. Bwana asifiwe. Now kazi yetu ni nini sasa? Kazi yetu ni nini? Kuacha ya zamani yaende. Mwambie jirani yako, acha mambo ya kale yaishie. Tell your neighbor, acha mambo ya zamani isiwafikirie katika isikutatize. Praise the name of the Lord. Can you stand on your feet? Because nimemaliza. Simekwambia sitachukua muda. Sitachukua muda. Stand on your feet. Sikwambia sitachukua muda. A new thing. That's prophetic. Amen. Now tell your neighbor, are you ready to let it go? Mwambie uko tayari kuachilia kile ambacho umekithamini sana, lakini Mungu anakuambia kiachilie. Hallelujah. Ushakuja kurealize kuna vitu Mungu anasema uachilie, zile ambazo anakuambia uachilie ni za muhimu sana, unaziona za muhimu sana. Haizi kuambia uachilie kitu ambacho haina maana, yani haiko, si hata utaiachilie tu, hiyo acha ishie. Wacha iende. Lakini ile ambayo umeshikilia ni ya thamani, iko fiti. It's not easy. Tell neighbor it's not easy. But anyway, can you let it go? Anyway, just let it go. For new thing to happen, tell your neighbor, let it go. And I'm ready to let it go. Kama kuna kitu ilikuwa inakusababisha, inavuta, inakuvuta nyuma. You see, there's some things ambazo zinafanya zinakuvuta nyuma. All right? Unajikuta umeifanya, unasikia mwambia Mungu, can you help me? I'm trying to leave this thing. I'm trying to live this sinful life. Najaribu kuacha hii dhambi, lakini nasikia tu inanilemea. Are you ready to let it go? Can you let it go? Mwambie hata kama, by the way, nishakuja kurealize, unaona dhambi. Let me tell you for free, dhambi inakuanga tamu sana. Kama ingekuwa uchungu haungekuwa unaifanya. Are you getting my point now? Lakini inakuwa tamu sana. Lakini inakupamba tu. Ni Waswahili wasema unapaka chupa na mgongo, mafuta na mgongo wa chu, inakupamba tu for some time, but it cost you a lot. Praise God. But now are you ready to let it go? That thing ambayo unaiona inakusukuma nyuma, inakuvuta nyuma, are you ready to let it go? Uko tayari kuiachilia? Because God anataka kukutumia in a great way. But lazima uamue kwa moyo wako kwamba from today I'm ready to serve God. Na hakuna dhambi yoyote, hakuna kitu chochote, hata si dhambi, kitu chochote ambacho kinasababisha uwepo wa Mungu kutoshuka. Are you ready to let it go? Hallelujah. Lift up your hands, say, God help me. Nisaidie Bwana ili niache iende. Iende, iende. Hallelujah. And God bless you a lot. Welcome.
Haleluya, Bwana asifiwe. Pigia Yesu makofi kwanza, Yesu na mkono iliyoinuliwa juu. Baba ninasongea, Baba ninasongea, oh, chini ya miguu yako Baba ninasongea.
Baba tunasogea,
Oh Yesu,
tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea, Baba tunasogea,
hakuna kama wewe Yesu. Oh Baba twasogea, Baba twasogea,
Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea,
Baba twasogea,
Baba tunasogea, tunasogea
twasogea Yesu, chini ya